Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion TV, channel ambayo tuna deal na kuonyesha mishono mizuri ya kisasa inayotoka na kupendwa sana. Vile vile pia kupata nafasi ya wewe kuweza kujifunza mambo mengi ya kuhusiana na swala zima la fashion, kudesigning mishono ya aina mbalimbali, lakini pia kuweza kupangilia kabati lako kwa namna ambavyo utakavyokuwa unatoka na mitoko yako, aina gani ya nguo ambazo unaweza ukavaa Jumatatu mpaka Jumapili au ni Jumamosi kwa wale ambao wanaenda kazini, mitoko ya interview, mitoko ya vacation, yote utaweza kuipata katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Na hapa tunaendelea katika mwendelezo wetu wa pili, ambao mwendelezo mwanzo tulikuwa tunazungumza katika video iliyopita, tulikuwa tunazungumza swala zima la jinsi ya kushona mishono ya aina mbalimbali ukiwa nyumbani, na tuliweza kutaja aina mbalimbali za accessories ambazo unatakiwa kuwa nazo kama vile uzi, sindano, tape measure, mkasi, chaki pamoja na kadhalika, bila kusahau elastic. Na tulizungumza mambo mengi sana, jinsi gani unaweza kuzipata na zinauzwa shilingi ngapi, vyote tuliweza kuvizungumza katika video iliyopita. Na video yetu ya pili tunaenda moja kwa moja jinsi gani ya kuweza kukata kipande cha juu. Hapa naombeni kwanza kitu kimoja, tafuta kalamu na karatasi ili uweze kuandika hivi vitu muhimu kabla hatujaenda kukata nguo yetu. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukijua ni jinsi ya kutumia futi. Futi katika bega, ukipima sehemu ya kwanza ya kushoto mpaka ya kulia vinagawanyika mara mbili. Sana sana bega la mtoto linakuwa 10, bega la mtu mzima linakuwa 15 mpaka 16. Wengine ni mpaka 14. Kwa hiyo kama let's say ni 16, unagawa mara mbili, futi yako unaichukua unaigawa mara mbili, ambayo unapata 7.5. Ukija katika kifua, kifua nacho unakigawa, unapima ile tape measure yako kulingana na mzunguko. Let's say mzunguko umetoka 40, unaigawa mara 4. Ile futi yako unaichukua unagawa mara 4, ambao unapata 10. Kwa hiyo 10 mara 4 inakuwa ni 40. Ukija katika tumbo ni vile vile unagawa mara 4, na hipsi pia unagawa mara 4. Kwa hiyo tofauti ya bega, tumbo, hipsi na kifua ni vile jinsi gani ya kuweza kucheza na futi yako. Hizi ndizo kanuni za ufundi ambao unatakiwa kitu ujue jinsi ya kuweza kuitumia futi. Kwa majina naitwa Latifa Isa au unaweza ukaniita Madam T, ni vile ambavyo utakavyokuwa unapenda. Najishughulisha na swala zima la kudesigning mishono aina mbalimbali, lakini pia kutoa elimu ya kuhusiana na swala zima la mitindo mizuri ambayo inayotoka na kufundisha swala zima la ushonaji. Kama ndiyo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Kazi ya TZ Fashion ni kuupload video za mishono mizuri inayotoka na kuweza kujua namna gani ya kuweza kushona vitu vya aina mbalimbali. Kama nilivyokueleza hapo awali, leo tutaweza kuzungumza jinsi ya kuweza kukata kipande cha juu. Let's say una kitambaa chako nyumbani, au kwa sababu tuko katika majaribio, usinunue kitambaa dukani mita zako 3 shilingi 15,000, hapana. Tafuta tu nguo ambayo imechoka choka nyumbani, ipige pasi. Kama umekuta kwamba iko kabatini huko ina ile vumbi, unaweza ukaifua vizuri, ukaipiga pasi. Baada ya kuifua unaianika, unaipiga pasi kitambaa chako vizuri kabisa. Kama ni nguo unaweza ukaifumua kwa kutumia kiwembe. Hakikisha kiwembe chako kisiwe kikali. Mule kwenye zile uzi uzi ndipo ambapo unachana chana. Ukiona kwamba uzi umelegea unaweza ukavuta, lakini angalau ukivuta usije ukachana nguo. Kwa hiyo unafumua, baada ya kufumua kuna kuwa na zile nyuzi nyuzi huko pembeni ulipofumua, unaweza zote ukazitoa na kitambaa chako kikawa ni safi. Kipige pasi, Kitandike sehemu ambayo unahisi hii sehemu ni safi kabisa, unakitandika. Then kile kitambaa chako unakikunja mara mbili. Guys, naomba tuelewane hapa. Baada ya kukunja mara mbili, unaenda kuchukua chaki. Kama nguo ni ya rangi nyeusi, hakikisha chaki yako iwe ni rangi nyeupe au ya rangi tofauti. Kama ni pinki ama ni rangi tofauti nyingine, kama ni kijani, zipo, tunasemaga zile chalk colors zipo, zinauzwa shilingi 100. Kwa hiyo unachukua ile chaki yako. Baada ya hapo, tunaanza kupima urefu. Hapa nitakueleza jinsi ya kupima kipande cha juu, lakini urefu ni vile ambavyo utakuwa unataka. Kama unakata ni gauni au unakata ni kiskoti, unakata ni sketi, kitu cha kwanza unatakiwa kukiangalia ni kupima urefu wa gauni lote. Kwa hiyo kama ni kipande cha juu unapima kipande cha juu peke yake, kama ni gauni unapima lote. Kwa hiyo let's say ni gauni, unapima kutoka mwanzo wa kitambaa, unaipima na ile futi yako, unashuka nayo mpaka pale ambapo ni mwisho. Tayari tumeshampima mteja wetu. Pale itakapokuwa imeishia ni 55, ni 54, unachora na ile chaki, unachukua rula, unapiga mstari ulionyooka kuelekea juu. Unaongeza inchi 2 kwa ajili ya kushonea. Unapiga tena mstari, ukimaliza itakuwa hapo ni tayari tumeshapata urefu. Unaenda kupima bega. Bega nilisema bega ni 16, ukigawa kwa 2 inakuwa ni 7.5. Kwa hiyo unapima urefu sasa wa bega, na urefu wa bega inakuwa inaangalia juu. Kule ambapo ulichora ile mistari yako kupanda juu ndipo ambapo unapata bega. Kwa hiyo unapima bega lako, bega 7.5, ambayo 7.5 huku ni 7.5, huku nyuma ni 7.5, inakuwa ni 16. Unapima, unaweka mstari, unaongeza inchi 1, unapiga mstari. Hivyo hivyo katika kifua unagawa mara 4. Kwa hiyo ya 4 ndio ambayo unaichora. Kama ni 10 unaweza kuweka 10, inamaanisha kwamba tayari imeshazidi katika 7.5, lakini kifua ni 10. Tumbo linakuwa linapungua, tumbo linaweza ikawa ni 9 au tumbo linaweza likawa ni 8. Tumbo linakuwa linaingia ndani kidogo, lakini katika hipsi linakuwa linaongezeka zaidi. Kwa hiyo hipsi inaweza ikawa hipsi umepata ni 15 au umepata 16. Baada ya hapo unaongeza zile inchi 1, then unachukua mkasi kwa ajili ya kukata ile nguo yako. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho.